Kwa wanadamu, kwa Mungu yawezekana.
Asante sana wasikilizaji wapendwa, ni kwa namna hii tena kipindi kinawajia, kipindi ambacho tunasema mtajua kweli na kweli itawaweka huru. Kipindi mtajua kweli na kweli itawaweka huru kinaletwa na wenu mtumishi wa Mungu Mchungaji Mwira Mugula Robert toka Senke Mselpa na Yoti Kadutu Industriele Bukavu, Kongo. Na ninataka kuwasalimu sana wapendwa wasikilizaji waaminifu wote ambao kila asubuhi na saa 2 namna hii wako wanasubiri mafundisho haya. Mungu awabariki sana. Wakristo wote wanayoti, wazee wa kanisa, mashemasi, waimbaji, na wasalimu na ninawatakia usikivu mjema mahali kote mnakopatikana. Ninawasalimu wale wote wanapatikana katika komine ya Kadutu, komine ya Ibanda, ya Bagira, wasikilizaji wetu waaminifu wote wenye wako wanatufuata. Mungu awabariki na aendelee kuwa pamoja nanyi daima. Makanisa zote wanaotufuata, Wakristo wote, mkiwa njiani, mkiwa barabarani, wale wenye wanaweza kutufuata kwenye UTB, Mungu awabariki na tunawatakia muwe wasikilizaji wa neno, lakini pia na watendaji. Katika hii ukumbusho ya Pasaka, kipindi Mtajua Kweli na Kweli Itawaweka Huru kinawaletea somo kubwa, uwezo wa Pasaka. Na jana tulianza nukta mpya, mambo ambayo itatusaidia kurizi uwezo wa Pasaka, mambo ya kutusaidia kurizi uwezo wa Pasaka. Na tulianza tukaona kwamba kitu cha kwanza ambacho kinaweza kutusaidia kurizi uwezo wa Pasaka ni utiifu kwa maagizo ya Pasaka yenyewe. Sababu tulizungumzia kuona Pasaka ilikuwa ni maagizo ambayo ilidaiwa kuheshimiwa na kutunzwa kwa bidii sana, nayo ilihusika na wakati, ilihusika na saa na aina na namna na watu wa kuishiriki, na hii yote ilitakiwa kwamba itunzwe. Na tuliposoma kitabu cha Kutoka 12 sura ile 12 ya Kutoka aya 24 mpaka 25, Mungu mwenyewe anamwambia Musa, nanyi mutalitunza jambo hili kuwa ni amri kwako na kwa wanao milele. Na maanisha ilidaiwa kuwe utiifu. Lakini pia kwa Kumbukumbu la Torati 16 na mstari wa kwanza, tena tunaona Musa anakumbusha wana wa Israeli ile kizazi mpya jangwani, anawaambia utunze mwezi wa Abibu ukamfanyie Bwana Mungu wako Pasaka. Lakini pia wakati tunasoma Joshua sura 5 aya ya 10 mpaka 12, ilituonyesha namna gani walipofika Gilgali waliendelea kutunza Pasaka. Katika mkaguo ni waonyeshe kwamba katika yale mambo ambayo ilisababisha Mungu amkumbuke Hezekia na kumtendea mema ile siku ya janga ya maisha yake, mlikuwa pia ile kukumbuka kurudisha sikukuu ya Pasaka hekaluni, na Mungu akamkumbukia ile. Na jana niliwaaga na neno la Mungu kwa Mambo ya Nyakati ya Pili sura 35 aya yake ya kwanza mpaka ya 19, lakini nikapendelea kusoma ile aya ya 18 mpaka 19 ambayo inatuonyesha namna gani Yosia akafanya Pasaka tofauti na wengine wote. Na Biblia pale inasema kwamba Yosia alifanya Pasaka ambayo tangu Nabii Samweli mpaka wafalme wote hakuna aliyefanya Pasaka ya namna ile. Ilikusanya Walawi, makuhani, Israeli wote, watu kabisa wakasikia uwepo na utukufu wa ajabu. Ilikuwa Pasaka ya ajabu na ya pekee katika Biblia. Na jana nikawaaga Wakristo wanayoti, nikaaga wasikilizaji wote wapendwa, nikawaambia Pasaka hii ya 2020 hata kama tunaifanya katika confinement, lakini niliwaambia tafadhali iwe Pasaka tofauti. Tuache kuisherekea katika kawaida, tuisherekee katika utu wa ndani, katika meditation ya kutafakari kazi ya msalaba na namna Kristo ametukomboa sisi tuliokuwa hatuna Mungu duniani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa leo nitazungumzia jambo la pili ambalo litatusaidia kuirizi uwezo ya Pasaka.
Nilisome kwa Waibrania sura 11 na mstari wa 28, nayo ni imani. Ni mambo mawili ndiyo nilipendelea niizungumzie, ambayo inaweza kuwasaidia mkiwa nayo, uwezo ya Pasaka itawasindikiza.
Amina.
Mutaona matunda na matokeo ya Pasaka. Jambo la kwanza ni utiifu na jambo la pili ni imani.
Ndiyo.
Tuulize msomaji wetu Mzee Luyando, anaweza kusoma Waibrania 11 mstari ya 28. Karibu kwa usomi.
Waibrania 11 aya ya 28 twasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa imani akaifanya Pasaka
Kwa imani akaifanya Pasaka, ni Musa ule,
na kule kunyunyizia damu,
na kule kunyunyizia damu
ili yule mwenye kuangamiza wazaliwa wa kwanza asiwaguse wao.
asiwaguse wao.
Amina.
Amina. Bwana sifiwe sana. Ni kusema Pasaka ilidaiwa pia ifanywe kwa imani.
Ndiyo.
Ya kwanza kwa utiifu, obeisance, kushuka, kuheshimu. Haleluya.
Amen.
Bila kukiuka, bila kugeuza kusema hapana, ibi bimoya hatutabiweza hivi. Lakini ilidaiwa kuwe imani pia. Na Biblia inatuonyesha hapa kwa ile Waibrania 11 na mstari ya 28. Ni pale msomaji alisoma, na mimi nairudilia katika jina la Yesu.
Amina.
Tuko kwa Waibrania sura 11 mstari wa 28. Kwa imani akaifanya Pasaka. Na ni yule ukimwangalia pale yulu ku aya 23 inaonyesha ni nani. Sababu hii sura 11 inatuonyesha babu zetu jinsi walivyoenenda kwa imani, jinsi walivyotembea kwa imani bila shaka yoyote. Na hapa wanaonyesha kwa imani Musa naye akainyunyiza ile damu ya Pasaka, akafanya Pasaka na kule kunyunyiza damu, ili yule wa kuangamiza wazaliwa wa kwanza asiwaguse wao.
Amina.
Libarikiwe jina la Bwana.
Amina.
Inamaanisha kwamba katika macho ya nje damu ilionekana ni damu, lakini kwa macho ya roho mlikuwa imani kwamba hivi huyu kondoo ameuawa, amechinjwa badala yetu sisi. Ni inamaanisha wakati malaika atakuja kuangamiza wazaliwa wa kwanza wa Misri, inakutaniwa sisi tulishauawa kwa njia ya huyu kondoo.
Ndiyo.
Huyu kondoo ndio amebeba uhai wetu. Kwa Kiswahili ingine, ameuawa mahali petu. Na imani yao iliona jinsi uzima wao unanusurika.
Kabisa.
Wanapaka ile damu, lakini walikuwa wako na imani na matumaini yenye inaonyesha mara ngapi yule wa kuangamiza satapita. Walikuwa tayari wanaanza kuona katika imani, sisi tutapitiwa, batatuutrepase, batapase odesi yetu, habatatuangamiza, batatupitia. Libarikiwe jina la Bwana.
Amen.
Ni kusema Wakristo wapendwa, kusudi Pasaka ifanye mareaksio katika maisha yetu, tunatakiwa utiifu kwa neno la Mungu.
Ndiyo.
Tunatakiwa utiifu kwa Pasaka ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe.
Kabisa.
Lakini pia tunatakiwa Pasaka yenyewe tuwe na imani. Na imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kama vile hii aya ya kwanza kwa hii sura 11 yenyewe inazungumzia. Lakini niwaambie, imani inatumika katika mambo mawili. Imani inatumika katika mambo isiyoonekana na mambo itakayokuja. Dans l'invisible et dans l'avenir. Mambo yenye haionekani na mambo yenye haitakuja. Inamaanisha imani yayo inaumba.
Ndiyo.
Imani yayo inagusa vyenye havionekani. Imani yayo inaona vyenye ninyi hamuoni. Ni kusema kwa imani Wayahudi walifanya Pasaka na wako wanaamini kwamba yule Mungu wetu atanusuru uhai wetu, atakomboa uzima wetu.
Amina. Kabisa.
Libarikiwe jina la Bwana.
Amina.
Ninawaambia Wakristo juu ninataka nizungumzie mambo mengi leo. Ile hisopo yenye ilikuwa katika mkono ya Wayahudi, wako wanapaka damu juu ya miimo ya nyumba yao. Ile broso, ile hisopo, bako bananyunyiza mo ile damu. Ilikuwa ni imani katika mkono wao. Ile hisopo ni mfano wa imani katika mkono wa Myahudi, wa mwanaume mwenye alikuwa iko anapaka. Yaani alikuwa anapaka na imani na matumaini yote inaingia katika ile damu, inajua kwa kweli haribu atakayepita Naamini kwa alama hii atatupitia sisi. Libarikiwe jina la Bwana.
Amen.
Niseme hivi, kwa nini Wakristo leo hatuishi miujiza na matokeo ya msalaba na matokeo ya kufa na kufufuka kwa Yesu? Ni sababu ya ukosefu ya mambo haya mawili, utiifu kwa Mungu na imani kwa Mungu. Na hii inaletwa na nini? Na uyuwai. Sijui kama ile Kiswahili inaeleweka. Watu wamekuwa wayuwai zaidi, na hii inasababisha kwamba wanawekea mashaka kila mambo na mambo mengine banaipuuzia. Jiulizeni ninyi wenyewe wanaume wazima, juu Mungu amesema ya kwamba saa mtamaliza kumchinja huyu mwana kondoo, mwana mbuzi, jioni hii ya tarehe hii. Wapendwa, mjiulize wenyewe, mwanaume mzima iko na brosi, iko na paka damu juu ya nyumba, juu ya mlango, ni juu tu Mungu amesema. Eske damu ilikuwa ni rangi, ilikuwa ni verni? Ni nani mwingine baliona anabifanya? Eske bile kweli amuone kama binapita akili na fahamu ya watu? Lakini kwa vile ni Mungu alisema, waliifanya bila hoga na bila shaka yoyote, bila kujiuliza kwanza mroho yao, oh, kwa nini eske Mungu hawezi fanya atukomboe na atupake hii damu?
Haleluya. Amen.
Ile damu nayo itamaanisha nini? Bitasema nini? Mimi naamini kwamba somo nukta yenye itafuata hapa itabasaidia kuwapa maelezo ya kila jambo lenye walifanya katika hii sura 12. Lakini ngali nabaonyesha kusudi mrizi uwezo wa Pasaka. Mambo mawili mnatakiwa. Jambo la kwanza, utiifu, l'obéissance. Mungu akisema na anasema. Na shi bote tunatakiwa tuseme amina mbele ya neno la Mungu.
Kabisa. Amina. Ndiyo.
Tunatakiwa tuseme ame mbele ya maagizo ya Mungu. Hakuna vya kuigeuza, vya kuibadilisha. Tukiona tu kama nimetoka kwa Mungu na ni Mungu ameisema kweli kweli, tunatakiwa tu kitu kimoja, ni kuiamini, ni kujishusha, ni kunyenyekea, ni kuwa watiifu.
Amen.
Niliposoma Wafilipi sura 2 na ile mstari yake ya 6, msomaji unisomee pale. Wafilipi sura 2 nione ile mstari yake ya 6, tunaweza fika mstari ya 8. Wafilipi sura 2, Wafilipi sura 2 mstari wake ule wa 6 tunafika mstari wa 8. Karibu.
Wafilipi sura 2 aya 6 mpaka ya 8 tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Ambaye yeye mwanzo alikuwa yu na namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu,
Kabisa. Kabisa. Alijifanya kuwa hana utukufu.
akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
Kabisa. Ndiyo.
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
Alifanya nini? Alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, mauti ya msalaba. Amina.
Amina.
Akawa mtii mpaka mauti ya msalaba.
Haleluya.
Hakuwezi tokea uwezo na mlipuko wa mambo ya Mungu kama hatumtii huyu Mungu kwanza. Kila wale wote, kama mnajua katika Biblia muko watu wenye Mungu alifanyia mambo yenye hayafanyaga wengine, msiende mbali. Inamaanisha walikuwa watiifu kwa Mungu.
Kabisa.
Ninairudilia tena, msikilizaji mpendwa, kama mubiblia muko watu wenye unajua, Mungu akafanyia baba fulani hiki, Mungu akafanyia jamaa fulani hiki, Mungu akafanyia mtumishi fulani hiki. Kama kuna wale unajua walifanyiwa mambo ya ajabu katika Biblia, usiende mbali. Inamaanisha walikuwa watiifu kwa neno la Mungu.
Amina.
Mbele za Mungu walishuka. Hata kusudi Mungu naye aonyeshe uwezo wake kwa ujio wa Yesu Kristo. Kristo naye akawa mtii. Haleluya.
Amen.
Ambaye alikuwa Mungu, lakini aliona kule kuwa Mungu sicho kitu cha kushikamana nacho.
Ya.
Watu wengi wanashindwa leo kuishi miujiza ya Pasaka, yani ya msalaba, yani ya kufa na kufufuka kwa Yesu, ni kwa sababu wanakuja na mastati zao mbele ya Yesu. Wanakuja na pete zao mbele ya Yesu. Me Yesu yeye tujifunze kwake, sababu yeye mwenyewe anasema mjifunze kwangu. Yeye naye aliona namna ya kuitwa Mungu sio kitu ya kushikamana nacho. Akavaa namna ya mwili akawa mwanadamu. Alipoonekana na umbo la mwanadamu akawa mtii.
Biblia inasema naam, mpaka mauti ya msalaba.
Amina.
Ni kusema tutakuwa watiifu mpaka kwa nukta ya mwisho.
Mwisho kabisa.
Libarikiwe jina la Bwana.
Amen.
Iko kipindi mtajua kweli na kweli itawaweka huru. Ukitaka kuandika message yako ni 085 33 50 165. Mungu awabariki sana na Mungu awe pamoja na ninyi. Ninataka sasa leo nianze tena nukta ingine mpya. Tuanze kulinganisha Pasaka hii ya Agano la Kale na Agano Jipya. Zaidi tukichukua hii sura ya 12 ya Kutoka, tuichambue moja kwa moja, tuone yale matendo yaliyotendeka mle ndani ilikuwa na maana gani kwetu sisi. Yaani tunataka tukompare sasa Pasaka ya Agano la Kale na hii yetu ya Agano Jipya. Tuone ulinganifu ilikuwa wapi, tuone mambo yalitaka kufananana wapi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunataka wapendwa, tuende kuangalia ile sura 12 ya Kutoka. Ni hayo ndio tutaenda tunaangalia moja kwa moja jinsi mambo inavyofananana. Lakini kabla nianze, ninataka niwaambie kwa macho ya Wakristo Pasaka ya Wayahudi ni unabii juu ya Yesu Kristo.
Amina.
Ni kusema ile Pasaka yote jinsi imetajwa moja kwa moja pale, yote ilimwelekea ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amina.
Libarikiwe jina la Bwana.
Amina.
Inamaanisha kusema nini? Agano Jipya lenyewe linashuhudia kuwa Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Tutaisoma. Ni kusema Agano la Kale, ile mambo yote yenyiko mule ndani ilielekea Agano Jipya, ilikuwa kivuli cha Agano Jipya. Tuisome kwa Waebrania sura 10 aya 1 mpaka aya yake ya pili. Kisha msomaji ataruka aya 11 mpaka 12.
Tunaanza na Waebrania 10,
Waebrania sura 10
sura 10 aya
aya yake ya kwanza mpaka ya pili.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Kisha unaruka aya 11 mpaka 12.
Asante. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa,
Ni kivuli cha mema yatakayokuwa,
wala si sura yenyewe ya mambo hayo,
wala si sura yenyewe ya mambo haya.
Kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao.
Kabisa. Haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Ninataka turudilie vizuri ile aya, uirudilie tena watu waelewe
Ndiyo. Aya ya kwanza sura 10 kwa Waebrania.
kabisa.
Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa,
Basi Torati ni kivuli cha mema yatakayokuwa.
wala si sura.
Hii kondoo yenyewe yenye ilichinjwa ilikuwa kivuli cha vizuri yenyewe, haikukuwa njo Pasaka kamili kamili yenye Mungu alienvisager, lakini alijua yenye niko nazungumza hapa ni kwa mfano, ni kwa kivuli, lakini mema yenyewe yenye ninakusudia ni Yesu Kristo mwanangu, wala si sura yenyewe ya mambo hayo.
Kabisa. Ndiyo. Hayo.
Ni kusema ile damu ilikuwa na unabii wake, ile kondoo ilikuwa na unabii wake, ile kupaka damu ilikuwa na unabii wake, ile mkate isiyokuwa na chachu ilikuwa na unabii wake. Hii yote ilikuwa ni kivuli cha mambo yatakayokuja. Ruka aya yake ile ya ngapi? Ya 11.
Lakini tulikuwa bado kumaliza ya pili.
Maliza ile aya ya pili.
Ya pili tunasoma hivi: kama ndivyo, je, zabihu hazingekoma kutolewa?
Kama ndivyo ndiyo.
Kwa maana waabuduo
Wakiisha.
wakiisha kusafishwa mara moja, wasingejiona tena kuwa na dhambi.
Kabisa.
Aya ya 11 mpaka 12.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa zabihu zile zile mara nyingi, ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi.
Mara nyingi haziwezi kuondoa dhambi.
Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi,
Lakini huyu nani yule mwenye anasema lakini huyu kuhani mkubwa, yani Yesu Kristo, ambaye alikuwa ni unabii kamili ya ile Pasaka, ya ile mwana kondoo.
ndiyo kabisa.
Makuhani walichinja zabihu mwaka kwa mwaka, zambi zinafunikwa. Kwanza hata kuhani mwenyewe naye kabla aingie patakatifu ilidaiwa naye mwenyewe ajitakase.
Kabisa.
Oh, zambi zake nazo aziungame mbele aende pale. Na hii ilifanyika mwaka kwa mwaka. Sasa Biblia yo inasema endelea, lakini huyu Yesu yule
Haleluya. Huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi
alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi
dhabihu moja idumuyo
zabihu moja idumuyo hata milele.
hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu.
Kabisa kabisa.
Amina.
Amina. Sifa kwa Mungu wetu.
Amina.
Yesu Kristo ndiye ukamilifu wa Pasaka.
Kweli.
Ni kusema ile Pasaka yenye Wayahudi walifanya ilikuwa ni unabii juu ya Yesu Kristo.
Ndiyo.
Sifa kwa Mungu wetu.
Asifiwe sana.
Hapa ninataka niambie Wakristo kwamba Pasaka hii ilitabiri zaidi ukombozi, yani redemption kwa damu ya Yesu Kristo.
Kabisa.
Ile damu yenye balipaka ya kuwaondoa katika ile utumwa wa Misri ilikuwa ni unabii ya ukombozi, jinsi ulimwengu wa kiroho utakombolewa. Yani tutatoka katika ulimwengu wa zambi, tutafunguliwa toka laana na kongwa na utumwa wa zambi.
Ndiyo. Yo.
Tuzungumuze zaidi nukta fulani kwa sura hii ya 12 ya Kutoka. Twende kuzungumuza moja kwa moja hii sura hii ya Kutoka sura 12. Ninataka niwaonyeshe kwamba Pasaka yote kwa jumla inagusia neema ya wokovu toka Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ile njo nukta ya kwanza ile ya ulinganifu ya Pasaka ya Agano la Kale na Agano Jipya. Hii Pasaka yote yenye ilifanyika, ninakamata generalite ya bitu yote ilifanyika mwa ile seremoni, mwa ile liturgie ya Pasaka, sawa sawa vile Mungu alimwambia Musa itatendeka. Kwa jumla inagusia neema ya wokovu toka Mungu.
Kweli.
Ninajua hamutaelewa pale. Wale wenye wako wanaandika waandike hivi: ikiwa Mungu alitoa Israeli toka Misri, sio kwa sababu walistahili. Hapana. Narudilia, ikiwa Mungu alitoa Israeli toka Misri, sio kwa sababu walistahili, bali ni kwa sababu ya upendo wa Mungu mwenyewe.
Kabisa.
Haleluya. Ni upendo. Ndiyo maana ninasema Pasaka yote kwa jumla inagusia neema ya wokovu toka kwa Mungu.
Kabisa.
Mnasikia neno neema mle ndani. Tukisoma Kumbukumbu la Torati sura 7 aya ya 6 mpaka ya 9, njoo itakupatia maelezo kamili kukuonyesha kwamba ukombozi ule Wayahudi walioupata kutoka Misri si kwa sababu ya sura zao, si kwa sababu ya uzuri wao, lakini ni kwa sababu ya neema itokayo kwa Mungu.
Amina.
Ni taifa lenye lilipata neema zaidi ya taifa zingine zote. Tuone Biblia kwamba nayo yenyewe inairudilia, inaitamka, inaisema pale kwa Kumbukumbu la Torati. Fungua Biblia msomaji, na mwenyiko nyumbani na wewe uende unasoma Biblia yako.
Ndiyo.
Kumbukumbu la Torati sura ile ya ngapi hii? Ya 7 aya 6 mpaka ya 9.
Kumbukumbu la Torati 7 aya ya 6 mpaka 19.
Ndiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana
Kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako.
Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote
Bwana Mungu wako ndiyo amekuchagua kuwa Mungu wake hasa zaidi ya mataifa wote
walioko juu ya uso wa nchi.
walioko juu ya uso wa nchi.
Bwana hakuwapenda ninyi.
Bwana hakuwa, rudilia mzuri, hakuwapenda umalize msema,
Bwana hakuwapenda ninyi wala hakuwachagua ninyi, kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote.
uendelee baeleo. Wala pale nyoni napenda. Bwana hakuwapenda ninyi, Bwana hakuwachagua ninyi kwa sababu mulikuwa wengi kuliko mataifa yote.
Ndiyo. Maana mlikuwa wachache kuliko watu wote.
Au contraire, nyinyi mulikuwa wadogo kuliko wengine wote.
Asante.
Uendelee.
Bali kwa sababu Bwana anawapenda
Voilà, Pale ndio ninatafuta.
Mm.
Israeli hakutoka utumwani kwa matendo yake mazuri.
Mm-mm.
Israeli hakukombolewa mkono wa Farao kwa uzuri wake, kwa wingi wa watu, kwa vyenye alifanyaka.
Hapana. Mm. Mm.
Mungu anakatala, anaambia Israeli usijipige kifua, hapana.
Mm.
Nimekukomboa kwa damu ya mwana kondoo, ni kwa upendo wangu mimi.
Mm.
Endelea usomi pale.
Okay. Aya ya 8.
Ndiyo.
Bali kwa sababu Bwana anawapenda na kwa sababu alitaka kuutimiza wapo wake aliowaapia baba zenu, ndiyo sababu Bwana akawatoa kwa mkono wa nguvu,
Wapo. Haleluya. Akawatoa kwa mkono wa nguvu
akawakomboa katika nyumba ya utumwa, katika mkono wa Farao mfalme wa Misri.
ya utumwa, katika mkono wa Farao kabisa.
Aya 9.
Kenda.
Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu
Jueni, muweke hii mumoyo yenu Israeli.
ndiye Mungu,
Ye njo Mungu ule
Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwao wamupendao na kushika amri zake hata vizazi 1000.
mwaminifu, maagano lake. Haleluya kabisa. Ndiyo.
Aya 10.
Hapana, tulisema mpaka aya ya 9.
Asante. Hata vizazi 1000. Amina.
Amina. Libarikiwe jina la Bwana.
Amina.
Sasa tunasema hivi, ile Pasaka gisi imekomboa wale wapendwa, vile Mungu amewakomboa. Sababu tuko tunaonyesha kwa jumla Pasaka inajaa neema ya wokovu toka kwa Mungu.
Haleluya.
Na vile inajaa neema ya wokovu toka kwa Mungu, hakuwakomboa sababu ya uzuri, lakini sababu ya upendo.
Ya upendo wake.
Sababu aliwaahidiaga na yeye ni mwaminifu, ashikaye maagano mpaka vizazi elfu ngapi ulisoma? 10.
10.
Sifa kwa Mungu wetu.
Amina.
Vivyo hivyo sasa kwetu sisi kwa Agano Jipya, wokovu tuliopokea ni kwa neema ya pekee toka Mungu. Sifa kwa Mungu wetu.
Amina.
Kama Kristo Yesu alikufa kwa ajili yetu, mie Mwira nihubiri injili leo, weye uimbe leo, we mtoto sijui wa nani wa mshenzi wa nagau, kuna wewe uingie kumadhabahu leo utangaze injili. Ni kwa sababu tu ya neema itokayo kwa Mungu wetu.
Haleluya.
Kristo akaitika tu kwa upendo wake afe tu msalabani.
Kabisa.
Nikieleza bila kusoma Biblia hamtaelewa zaidi. Tusome moja kwa moja wa Efeso sura 2 aya ya 8 mpaka ile aya yake ya 10. Unaweza kusoma hapo
Waefeso sura 2 aya ya 9 mpaka 10.
kabisa. Aya ya 8 mpaka 10.
Asante.
Ndiyo.
Tunaanza kwa aya ya 8 mpaka 10 katika jina la Yesu tunasoma.
Amen.
Kwa maana mumeokolewa kwa neema,
Fuata mzuri. Kwa maana mumeokolewa kwa neema.
kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
Yes. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu.
Tumeokolewa kwa neema, si kwa matendo, mtu yeyote asije akajivuna. Anasema mimi nilipata bupasere juu ya, mimi ninapata ikarama juu ya, mimi niliokoka juu ya. Hakuna mwenyiko na ile msemwa katika wokovu kusema mimi nimeokoka sababu ya.
Hakuna.
Hapana, tumeokoka ni kwa neema ya Mungu.
Haleluya.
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 Tuendelee na usomi.
Aya ya 10.
Ndiyo,
Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu, tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
tu kazi ya mikono yake. Haleluya. Tutende matendo mema.
Amina.
Amina. Ruka urudie nyuma kidogo usome sura 1 ya Waefeso.
Sura 1 ya Waefeso
Sura 5, aya ya 5 mpaka aya ya 6.
aya ya 5 mpaka ya 6.
Ndiyo.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa kuwa alitangulia kutuchagua
Alitangulia kutuchagua
ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo,
ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo,
sawasawa na urazi wa mapenzi yake.
sawasawa na urazi wa mapenzi yake.
Aya ya 6.
Ndiyo
Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa.
kabisa. Oh, ambaye ametuneemesha katika huyo mpendwa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sifa kwa Mungu wetu.
Asifiwe sana.
Nataka kuambia kwamba kama vile Mungu anaambia Wayahudi, sikuwatosha Misri juu ya nguvu zenu, juu ya contribution yenu, lakini juu ya upendo.
Ya. Kweli kweli kweli.
Haleluya. Ni juu ya upendo.
Pendo kabisa.
Na sisi vivyo hivyo ametupa tu ile neema. Hamutaelewa zaidi jinsi tumeneemeshwa katika Kristo Yesu nisiposoma Waefeso sura 2 aya 11 mpaka 13. Nikisoma pale mtaelewa zaidi. Na mwenyiko na sikio la tatu atasikia kwamba wokovu niliyoipata nitaishika juu ni kwa neema, si kwa matendo nisije nikajisifu.
Haleluya. Ndiyo.
Maana kuna bengine zambi zinabachezea na zimeharibu maisha yao.
Ndiyo.
Lakini kwetu sisi zambi haiko kitu, haina nguvu kwetu.
Haina nguvu.
Ni neema ya ajabu tumepata.
Amina.
Kuna watu wenye wako wanahitaji waache uzinifu balishashindwa, baache bulevi balishashindwa, baache mabaya balishashindwa, balingiaka mu madesordre bakaona tu ni vyepesi, me leo kujitosha banashindwa.
Wanashindwa.
Kuna bengine kupitisha siku hakuzini, kupitisha siku hakuiba, kupitisha siku hakusema uongo, kupitisha siku sijui hakuua, kwake ni ishara. Naye maraba akifanya desmene hazini, desemene hakupiga chupa, desemene hakufanya dhambi, anasikia sana yameokoka. Wakati sisi tangu umeokoka, Mungu amekupa neema kuwekwa huru mbali na sheria ya dhambi.
Haleluya, haleluya.
Ni neema kutoka kwa Mungu.
Tumeipata kabisa.
Haleluya.
Amina.
Waefeso sura 2:11 mpaka 13. Karibu kwa usomi.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Wasikilizaji wapendwa wenye kuwa na namba zangu za Airtel, msiandike ile message zenu ku Airtel juu moto haiko. Ninyi nyote muandike tu mpaka ni ku Orange. Mungu awabariki.
Asante.
Karibu
Waefeso 2:11 hadi 13.
kabisa.
Katika Yesu ninasoma.
Amen.
Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa.
Yo. Mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa. Rudilia tena basikie pale mzuri.
Asante. Aya ya 11 ya Waefeso 2.
Kumbukeni.
Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi
Kumbukeni wewe uko unanifuata kwamba zamani weye
mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili.
sisi ba non juif, sisi benye tuko mataifa, le païen njo Kiswahili ya mzuri, le païen njo shie makafiri.
Haleluya. Ndiyo.
Tuendelee baba.
Mnaoitwa wasiotahiriwa
Njo makafiri bale ba non circoncis,
na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mulikuwa hamuna Kristo, mumefarakana na jamii ya Israeli,
ndiyo yani, ndiyo. Uendelea. Mulikuwa hamuna Kristo, tumefarikana na Baisraeli watuone kitu,
wageni wasio wa maagano,
hata agano hatuna sisi. Wamwe wao walikuwa Misri mena wana agano, walikuwa na ahadi kwamba watatokaka Misri siku moya na banaenda muinchi ya ahadi yao ya Kanani.
maagano ya ahadi ile.
Kiapo ilikuwa yenye baliapia Ibrahimu, lakini na sisi ya wapi?
Ndiyo, ndiyo, mulikuwa hamuna tumaini,
Hata tumaini tunaishi tu samwenda ruwawa tu hivi, hakuna tumaini.
hamuna Mungu duniani.
Hakuna Mungu duniani. Baliangombe tu bakangere bamulirima bashabi jumbu sijue batakulengweni bale be balitawala.
Aya ya 13 inasema, lakini sasa katika Kristo Yesu, amina, katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mumekuwa karibu kwa damu yake Kristo.
Inasemaje basi? Lakini sasa, haleluya, ninyi
Amina, amina, amina.
Asifiwe Mungu Baba. Umshangilie mahali uliko mwe uko unanisikiliza.
Asifiwe sana.
Oh, lakini wewe uliyekuwa mbali, kwa damu ya Yesu Kristo tumewekwa karibu.
Ndiyo. Kabisa.
Inamaanisha Pasaka kwetu sisi ni neema ya wokovu tutoka kwa Mungu, haiko kwa matendo yetu.
Neema ya wokovu.
Ni ule uwezo ya Pasaka tu ikatukokota, ikatutosha katika ile laana na kongwa ya zambi. Sisi wetu tulikuwa hatuna Mungu duniani.
Wala tumaini.
Mesa tulipokubali uwezo ya Pasaka, tunaishi leo na matumaini, tunaishi na imani, tunatembea na shingo juu, tunatembea tukiitwa wana wa Mungu, na hatuna oga.
Ya, asifiwe sana kabisa. Amina. Kweli. Haleluya.
Tukifunga macho tunasema Baba katika Yesu Bwana. Hatuna oga kumuita Mungu kuwa Baba, na yeye hana shaka kutuita wana.
Bwana.
Sababu tumeamini uwezo ya Pasaka.
Ndiyo.
Haleluya, libarikiwe jina la Bwana.
Asifiwe sana. Kweli.
Neno lenye linanijenga hapa, mlikuwa hamna Mungu duniani.
Hatuna
Mlikuwa hamna Mungu duniani, lakini kwa njia ya Pasaka sisi tuliokuwa mbali tumewekwa karibu.
kuwa naye. Ya tumepata Mungu.
Libarikiwe jina la Bwana.
Amina.
Soma Tito sura 3 na aya yake ya 4 mpaka ya 6. Twende haraka pale tusikie neno la Mungu linazungumzia nini. Kesho neno linaweza endelea, usijali. Hatuna haraka ya kufundisha mengi, lakini tuna haraka ya kufundisha mtaelewa.
Ndiyo.
Twende sura 3 aya ya 4 mpaka 6.
Tito Tuisome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu
Ndiyo. Na upendo wake kwa wanadamu alipofunuliwa alituokoa.
alipofunuliwa alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki.
Tia kistari pale.
Amina.
Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda.
Tuliyoyatenda sisi,
Mtu asije akajipiga kifua jamani, Twende.
Bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili, na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
Kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
Aya 6, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Ndiyo. Ndiyo. Oh, haleluya.
Amina.
Sifa kwa Mungu wetu.
Amina.
Ni upendo wa Mungu tu ndio sisi tumeokoka.
Amina.
Acha niwaambie jambo ambalo nililigusia tena leo katika ibada ya jamaa nyumbani asubuhi. Ninataka niwaambie, wakati hawa Warumi wanampiga Yesu msalabani, walifanya msalaba na wanamlaza na wanapiga misumari kwenye miguu na mikono, wanamshikilia wakiwaza kwamba ile misumari njoo inamshika msalabani. Ninataka niwatangazie ninyi wote wenye mnaamini Yesu Kristo, sio misumari iliyomshika Yesu msalabani, hapana, lakini ni upendo.
Yo. Haleluya.
Oh, sifa kwako Yesu Kristo.
Upendo wa Yesu alionao.
Ni upendo ndiyo ilimshika msalabani. Ile upendo ya kifani, upendo ya pekee ya ajabu aliyotupenda sisi kanisa, aliyopenda sisi mataifa tuliyokuwa tuna Mungu.
Ya.
Ni ile upendo ndio ilimshikilia msalabani, njo ile upendo ndio ilimubakiliza msalabani, lakini alikuwa na uwezo ya kujitoa.
Sonamu. Ndiyo.
Wao waliwaza wanambandika kwa msalaba kwa misumari, lakini yeye alijua ni upendo umenibakiliza hapa.
Ya.
Nimnunulie baba yangu kanisa lisilokuwa na mawaa na kunyanzi yoyote.
Kweli.
Njo mie hapa, njo weye.
Kabisa.
Lisifiwe jina la Baba.
Amina.
Acha tuendelee. Kitu cha pili katika unabii wa Pasaka ya Agano la Kale kwa Agano Jipya ni gani? Damu iliyopakwa kwenye miimo ya milango. Tunaona kwamba walipaka damu kwenye miimo ya milango. Hii ilikuwa na shabaha gani? Ilikuwa na shabaha ya kukomboa uhai wa wazaliwa wa kwanza wa Israeli. Nitake kusema nini hapa? Nitake kusema kwamba wakati hawa wanamchinja yule mwana kondoo, ukisoma pale kwa Kutoka 12 mstari wa 13 unaruka 23 unaruka 27. Kutoka 12 aya 13 unaruka 23 unaruka 27. Hatutasoma pale, wewe mwenyewe utasoma juu tunapendelea twende tunasoma tu ile ya Agano Jipya, twende tunaona jinsi inalingana.
Ndiyo.
Nataka niwaambie, waliwaagiza kwamba ile damu wainyunyize juu ya miimo ya milango ya nyumba yao. Hii ilikuwa na shabaha gani? Ilikuwa na shabaha ya kukomboa uhai wa wazaliwa wa kwanza wa Israeli. Sasa vivyo hivyo kwetu sisi kwa Agano Jipya, damu ya Yesu Kristo iliyomwangika msalabani inatuokoa na dhambi.
Haleluya.
Ndio kitu cha kwanza. Benzetu ilitaka ikomboe mzaliwa wa kwanza asikufe. Lakini kwetu sisi damu ya Yesu ndio imefanya kazi mingi zaidi ya hili. Kweli ile mimi naizungumzia. Wao ilikuwa shabaha, ilikuwa kwamba ikomboe mzaliwa wa kwanza, sa malaika wa kuharibu atakapopita arukie wale wazaliwa wao wa kwanza. Lakini kwetu sisi mwagano jipya, ile ilikuwa unabii kwamba damu ya Yesu sa itamwagika msalabani kwa ule muti, sawa vile nao walinyunyiza kwa mimo ya nyumba yao.
Sa inatiririka ile damu ya Yesu msalabani. Kitu cha kwanza sisi inatuokoa na dhambi. Haleluya. Cha pili inatukomboa na mauti.
Amina.
Cha tatu inatuepusha hasira ya Mungu ambayo Mungu alikuwa nayo juu ya mwenye dhambi. Mungu atuwezeshe. Mimi narudia nyuma kwa wenye wako wanaandika. Sisi kwa damu ya Yesu Kristo kama vile ya mwana kondoo ilikomboa Myahudi, sisi nasi imetukomboa toka zambi, moja ile. Mbili, imetukomboa toka mauti. Tatu, imetuepusha na hasira ya Mungu ambayo Mungu alikuwa nayo juu ya mwenye zambi. Sa Mungu aliangalia mwanake pale kumsalaba, hasira yenye ingetuendea sisi waongo, walevi, wachawi, walozi, ikaishia pale Goligota.
Haleluya.
Tukarehemiwa katika ile mateso ya Yesu.
Kabisa.
Tukakuwa identifie katika ile mateso ya Yesu Kristo. Tukakuwa redempte katika ile mateso ya Yesu Kristo. Katika ile damu ya Yesu Kristo.
Asifiwe sana.
Isiwe ni hadithi mimi nawapea. Tunaweza kusoma neno la Mungu wapi? Kwa Waebrania sura 9 aya 22 mpaka 26. Waebrania sura ngapi nimezungumzia?
Sura 9 aya 26.
Kabisa.
Tunaisoma katika jina la Yesu Kristo.
Waebrania sura 9 aya 22 mpaka 26.
Okay. Mpaka 22 mpaka 26.
Ndiyo.
Ninasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na katika Torati
Na katika Torati
karibu vitu vyote husafishwa kwa damu,
husafishwa kwa damu,
na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
hakuna ukolondoleo lolote.
Basi ilikuwa sharti nakala za mambo yaliyo mbinguni zisafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwa kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo.
Kabisa. Ndiyo.
Kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndiyo mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu, wala si kwamba ajitoe mara nyingi,
Kabisa. Ndiyo. Haikuwa jitowe mara nyingi
kama vile kuhani mkuu aingiavyo katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake.
alivyo. Ndiyo.
2:6. Kama ni hivyo, ingalimupasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa misingi wa ulimwengu, lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue zambi kwa dhabihu ya nafsi yake.
Kama ile ingalimpasa tangu kuwekwa mara moja. Yo. Amina.
Amina.
Libarikiwe jina la Bwana.
Amina.
Narudilia nasema hivi kwa hii aya 22. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
Kwa damu.
Oh, asifiwe Yesu aliyejitoa msalabani kwa ajili yetu. Kama vile walivyonyunyiza ile damu juu ya mimo ya nyumba zao, wakakombolewa wazaliwa wa kwanza. Na sisi kwa njia ya damu ya Yesu tumepata ondoleo.
Kabisa.
Sifa kwa Mungu wetu. Nampenda Yesu. Wanasema makuhani wao waliingia mwaka kwa mwaka, lakini Yesu Kristo yeye ameingia ni mara moja tu patakatifu pa Baba, na akakubaliwa mara moja, sababu yeye ni kuhani mkubwa. Mungu awabariki wasikilizaji mliofuata leo. Tuko tunataka tulinganishe Pasaka hii ya Agano la Kale na Pasaka yetu ya Agano Jipya. Jambo la tatu, mwana kondoo wa Pasaka mwenyewe. Oh, saa zetu zinaenda, kuna baki dakika kidogo tu. Huyu mwana kondoo wa sadaka mwenyewe sawasawa na vile balimpresente pale kwa sura ya 12 ya Kutoka aya 27. Alikomboa mzaliwa wa kwanza wa Israeli. Si ndio ile?
Ndiyo.
Kwa Agano Jipya ilitangaza kifo cha Yesu Kristo atakayekufa mahali pa mwenye dhambi.
Yo.
Haleluya. Yaani kama vile ule mwana kondoo wa Pasaka aliuawa mahali pa Myahudi mzaliwa wa kwanza wa Israeli, vivi hivi Kristo Yesu amekufa mahali pangu, amekufa mahali pako.
Kabisa. Oh.
Haleluya.
Amen.
Ni pale niko narudilia ile neno pale juu, ni kwa upendo, haiko kwa matendo. Libarikiwe jina la Bwana.
Amina.
Sasa tunasoma neno la Mungu, tunaona tufahamishe kuwa msalabani Kristo Yesu alishinda uwezo wa dhambi. Kama vile damu ilishinda uwezo na hasira na ghadhabu ya Farao. Vivi hivi msalabani Kristo Yesu ameshinda uwezo ya dhambi.
Ndiyo.
Ameshinda uwezo ya shetani.
Ndiyo.
Ameshinda majeshi ya mapepo waliowekwa yote mwanadamu katika utumwa.
Yo.
Sababu mambo haya matatu mimi nataja hapa. Jambo la kwanza, uwezo wa dhambi, uwezo wa shetani na majeshi yake yote ya mapepo. Yaliweka mwanadamu chini ya utumwa. Yalimuikalia. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Sababu zambi zina uwezo, zambi zina nguvu. Na sasa tutaendelea, tutaona Biblia inasema iliombaka Kristo, ni vile Warumi 8:3 inasema iliombaka avae mwili wa zambi, ili kwa njia ile ya ule mwili, ile incarnation, amalize nguvu na uwezo ya nini?
Ndiyo.
Ya zambi.
Ya dhambi.
Libarikiwe jina la Bwana.
Amen.
Sifa kwa Mungu wetu.
Amen.
Yaani kifo cha Kristo sisi kimetukomboa toka uwezo ya zambi.
Kabisa.
Benye banaamini uwezo ya Pasaka, zambi hazibachezei. Oh, ninasoma Warumi 8:2. Uisome haraka kusudi tupate kuomba Mungu, kwa sababu dakika zetu zinaenda.
Warumi 8.
Lakini ninataka niwaambie kwamba kifo cha Kristo msalabani kimetupa uwezo dhidi ya zambi.
Yo.
Haleluya.
Amina.
Imetupa uwezo dhidi ya shetani, imetupa uwezo dhidi ya mapepo na majeshi yake. Hatuko tena chini ya utumwa yao. Twende baba.
8.
8:2 na tuombe Mungu sasa.
Nasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu
Kwa sababu sheria ya wema, ya uzuri ile iliyo katika Kristo Yesu
imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
imeniacha huru mbele ya sheria ya dhambi na nini? Na mauti.
Amina.
Libarikiwe jina la Bwana.
Na mauti kabisa.
Kwa neno hili nimalizie hapa, niwaombee Mungu. Na kesho tunaendelea 8h juste mpaka 9h. Kipindi mtajua kweli na kweli tawaweka huru. Ililetwa na wenu mchungaji Mwira Mugula Robert, akisindikizwa na watumishi wa Mungu Mzee Luyando, Mzee Matabishi, mtumishi wa Mungu mpendwa Abel. Ilikuwa inawazungumzia juu ya mambo yenye inaweza kuwaonyesha namna gani Pasaka ya Agano la Kale ilitabiri mambo ya Pasaka ya Agano Jipya.
Haleluya.
Mungu awabariki wasikilizaji ambao mlikuwa waaminifu kwa kunifuata sana. Na nimewaambia Pasaka hayo iligusia neema ya wokovu toka Mungu wetu.
Amina.
Sifa kwa Mungu wetu. Sisi tulikuwa hatuna Mungu, kwa neema tumeokoka.
Asifiwe sana.
Lakini ile damu iliyopakwa kwenye miimo ya milango, vivyo hivyo kwa Agano Jipya damu ya Kristo Yesu iliyomwangika msalabani imetuokoa na dhambi na mauti na hasira ya Mungu.
Ndiyo.
Lakini ule mwana kondoo mwenyewe wa Pasaka ambaye aliuawa badala ya Wayahudi, vivi hivi Kristo Yesu amekufa mahali petu na tumepata ile neema.
Yo. Ndiyo.
Tumpende, tusimrudishe msalabani mara mbili. Kesho neno linaendelea. Baba Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, katika Yesu Kristo Bwana, tuna moyo wa shukurani leo kwa namna ulivyotuleta mbele zako.
Katika jina la Yesu Kristo umetupa Mungu. Wewe ndio ulileta Mungu kwetu sisi ambao hatukukuwa na Mungu.
Tunalibariki jina lako. Sisi tulikuwa hatuna Mungu duniani, lakini kwa leo tuna Mungu mzima.
Neno hili tunalishangilia asubuhi ya leo. Asante sababu ulimleta Mungu kwa huyu ambaye ameamini jina lako Yesu.
Tunashukuru kwa neno la asubuhi. Fanya wasikilizaji wetu waendelee kusamini Pasaka na uwezo ya Pasaka iwasindikize, kama vile Pasaka ya Wayahudi iliwakomboa katika utumwa wa Misri, vivi hivi Pasaka ya hii mwaka ikomboe taifa lako na korona, ikomboe taifa lako na mdudu huu wa virusi, kwa jina la Yesu.
Wale wote ambao wamesikia neno hili lipate kuwaumba upya tena. Oh, wakijua kwamba pahali wao wakufe, wewe ukakufa. Wewe ukakufa. Pahali sisi tuangamie, wewe ukaangamizwa. Hii Pasaka iangamize kila tauni zote.
Umekufa badala yetu, twainama uinuke, twakupenda, twakuabudu, twakufurahia kwa matendo yako mazuri unayoyafanya kwetu kila leo.
Pasaka ya mwaka huu iangamize kila magumu yote ambayo imewakumba wana wako, kwa jina lako Yesu Kristo Bwana.
Twaliabudu jina lako, twalinamia jina lako, twakupenda Baba kwa mema unayoyafanya kwetu katika Yesu. Amina.
Asante.
Mungu awabariki wasikilizaji.
Amina.
Mesaje mnihurumie, sizisomi leo, nasoma mbili tu. Jambo papa, tunashukuru kwa maneno ya asubuhi ya leo. Mungu akuongezee nguvu. Ni Mama Naomi Pagarale. Mungu akubariki. Naona mesaje. Bwana asifiwe mchungaji, tunafurahi sana kwa neno la leo. Mungu azidi kuongeza mafuta upako.
Neno inatufaa sana na kutukumbusha tena neema ya Mungu na upendo wake kwetu sisi ambao hatukukuwa na Mungu. Asifiwe Yesu kwa kuitika kutukomboa katika utumwa wa dhambi. Ni ndugu Jeremi Panayoti. Mungu awabariki. Wasikilizaji wenye mliandika message jingine, mtuhurumie, muda imeenda. Somo letu linaendelea kila asubuhi juma hii ifikapo 8h, hata kama kuko kunapatikana tatizo kidogo ya ufundi, lakini msikuwe mnakata tamani kusubiri. Mungu abariki Frere Dani, journalist ambaye alifikisha sauti, abarikiwe na Bwana. Kituo chote, kiongozi wa redio Simo Kubatu pamoja na staff yote, tunawatakia mbarikiwe na Bwana katika Yesu. Amina.
Amen.
Ukampa